Ninawasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Jambo la kwanza, ninamshukuru Mungu aliyefanikisha ratiba hii. Lakini pili, ninamshukuru sana baba yetu na mchungaji wetu kwa kuona vyema kutupa nafasi hii. Asante sana baba. Na niwapongeze pia watoto wa nyumbani wote ambao kwa pamoja na kwa umoja basi pia tumeweza kushirikiana ili kwamba mambo yaweze kwenda. Na baba zetu na mama zetu, dada zetu, wenyeji wa Solomon Temple, Mungu wa mbinguni awabariki kwa ratiba hii nzuri kabisa. Naweza kuwa na mengi ya kusema, lakini kwa kwenda na muda wetu, niliyesimama hapa naitwa Mchungaji Boniface Kioma, ni mmoja kati ya watoto wa nyumbani. Kwenye timu yetu ya watoto wa nyumbani, katika kugawana majukumu, basi nimepewa jukumu hili la kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Na nimezaliwa hapa kiroho, nimelelewa hapa kimwili na kiroho, na nikapewa ruhusa ya kwenda kutumika kule ninakotumika. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeendelea kulelewa huko, huenda ningekimbia nisingekuwepo, lakini malezi yameendelea na kunifanya niendelee kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo somo lenye kichwa kinachosema madhabahu. Madhabahu. Tutaangalia kipengele kimoja kati ya vingi katika somo hilo, na uwe makini kufuatana nami kwa sababu ni jambo la muhimu sana. Kama nilivyokwisha kusema, kichwa cha somo ni madhabahu. Andika Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 22 hadi wa 39. Hayo hatutayasoma, naomba uandike tu kama utapata nafasi ya kulipitia somo basi utayapitia hayo. Na ni jambo la muhimu sana kila mwanadamu, na hasa kwetu sisi tuliokombolewa, kuelewa thamani ya madhabahu, kutambua uhusiano wa madhabahu na maisha ya mcha Mungu au ya mwanadamu. Madhabahu kwa mimi naweza nikaitafsiri pia kwamba ni moja ya silaha ambazo mcha Mungu au mwanadamu anapewa kwa ajili ya kuweza kufanikisha maisha yake, lakini pia kuweza kutunza uhusiano wake na Mungu. Somo hili naomba kwa siku ya leo tuangalie kipengele ambacho kinasema mambo yanayodumisha uhusiano kati ya madhabahu au kati ya mwamini na madhabahu. Naomba nitumie mafafanuzi yangu kuiangalia kipengele hicho. Mambo yanayodumisha mahusiano kati ya mwamini na madhabahu. Nilipokuwa na tafakari tukio hili la baadhi ya ndugu zetu pia kutoka maeneo tofauti kuja mahali hapa kwa ajili ya ibada, nikaona ya kwamba madhabahu imehusika na maisha ya watu ambao wameona hatuwezi kutulia, lazima Turudi nyumbani kwa jambo moja, kumshukuru Mungu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kule waliko au tuliko tawanyika, kwa wale ambao tuko maeneo tofauti kwa sasa, maana yake kuna mambo ambayo yameonekana kwenye maisha, iwe ni maisha ya kiroho au maisha ya kawaida ya kila siku. Na katika kutafakari tukaona chimbuko la mambo haya makubwa yaliyotendeka, mambo haya makubwa tuliyoepushwa nayo kwa yale ambayo ni mabaya, tukasema madhabahu imehusika. Na hii madhabahu iko wapi? Tukasema ni TAG Gongo la Mboto, Solomon Temple. Haleluya! Na kama madhabahu imehusika, tutaona madhabahu yoyote lazima iwe na kuhani. Haleluya! Na madhabahu yoyote inamwakilisha Mungu wa hiyo madhabahu. Tukasema kama madhabahu ya TAG Gongo la Mboto imehusika kulinda, imehusika kutetea, imehusika kufungua milango, maana yake ni nini? Yupo kuhani aliyekesha, yupo kuhani aliyetamka maneno. Haleluya! Tulikokwenda maneno yakatufuata, yakasema kuna kuhani ametamka kwa ajili yako, ametamka kwa ajili yenu. Haleluya! Na Mungu wa madhabahu amehusika kufanya. Tukasema tunarudi. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya! Madhabahu. Ningeweza kusema kwa uchache kabla sijakwambia mambo yanayodumisha uhusiano kati ya mwamini na madhabahu. Niseme machache kwamba madhabahu ni eneo ambalo limechaguliwa na Mungu au miungu kwa dhumuni la kutumia kujidhihirisha kwa jamii husika. Madhabahu ni eneo ambalo limechaguliwa, na anayelichagua eneo hilo ni Mungu, na kama sio Mungu huyu wa kweli, basi ni miungu. Jamani, haleluya! Inayoaminiwa na wale watu wanaoitumainia hiyo madhabahu. Kwa wale ambao tunaelewa mambo ya miungu, tunaelewa hata huko kwenye mikoa yetu kuna mto, watoto wanaweza wakaambiwa msiende kwenye ule mto, pale maji hayachotwi, pale hichi hakifanyiki. Maana yake miungu ya ile jamii imelichagua lile eneo na imejidhihirisha kwenye lile eneo, na wa makuhani wazee wameliweka wakfu lile eneo, wanakwenda pale kwa sadaka na kwa shughuli mbalimbali za kiroho. Jamani, haleluya! Amina kanisa la Bwana, amina kanisa la Bwana. Kwa hiyo tunaona pia ya kwamba pamoja na hilo, ukisoma kwa mfano maandiko, naomba uandike Mwanzo sura ya 22 kwa habari ya madhabahu ni nini? Mwanzo sura ya 22 mstari wa 9. Mwanzo 22 mstari wa 9. Unaposoma hapo unamuona nani? Nuhu anajenga madhabahu. Lakini pia unaposoma Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 18, hilo naomba tutasoma, nianzie hapo kusoma maandiko. Samueli wa pili sura ya 24, Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 18 hadi ule wa 19. Samueli wa pili, yes. Soma kama umeona. Samueli wa pili 24 18 19.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 18 na 19, Biblia inasema, siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja Cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyomwamuru.
Amen. Biblia inasema kwea ukamwinulie Bwana madhabahu. Naye Daudi anaelekezwa kwa maelekezo ambayo nabii Gadi ameyapata kwa Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu anachagua eneo. Haleluya. Anawaambia nenda kajenge, kwa sababu hapo mimi Mungu nitajifunua kwenu kwa ajili ya kuponya maisha yenu, kwa ajili ya kuinua maisha yenu. Maana yake madhabahu ni eneo ambalo limechaguliwa, limewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu kujifunua kwa watu wake wanaomwamini yeye. Jamani, amina. Amina wateule wa Bwana. Amina wateule wa Bwana. Lakini pia tunaona ya kwamba madhabahu ni eneo ambalo limebeba utambulisho wa Mungu. Madhabahu ni eneo ambalo limebeba utambulisho wa Mungu. Unaposoma Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 22 hadi wa 23. Matendo ya Mitume 17 22 hadi 23. Biblia inasema mtumishi wa Bwana Paulo alipokuwa ameingia kwenye mji wa Athene, alipokuwa anatembea huko na huko, anawaambia wale watu, nimeiona madhabahu. Yeye aliona madhabahu mbalimbali, na kila madhabahu ilikuwa imeandikwa inamtambulisha nani. Jamani, haleluya. Madhabahu ilikuwa imeandikwa kwamba inamtambulisha Mungu gani. Anasema moja ya madhabahu aliyoiona yenyewe ilikuwa inamtambulisha Mungu asiyejulikana. Naye ndipo anaanzia hapo, anasema sasa nitawahubiri juu ya Mungu ambaye mnamwabudu lakini haeleweki kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu imebeba utambulisho wa Mungu anayeabudiwa na hiyo jamii. Tunapokuja mahali hapa, maana yake ni kwamba kuna Mungu anayewakilishwa na hii madhabahu iliyoko mahali hapa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Inamwakilisha Mungu. Kwa hiyo kila eneo, na hapa ni muhimu wana wa Mungu kuelewa ya kwamba si vyema pia kuwa na tabia ya kuchanganya madhabahu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa sababu kila madhabahu imebeba utambulisho wa Mungu. Ndiyo maana kuna mahali mwingine anaweza akaenda akiwa na afya, lakini afya yake ikaliwa kupitia madhabahu. Kama wachungaji tunao watu ambao wengine tumewaombea wakiwa na matatizo, lakini unashangaa chimbuko, unaambiwa huyu alikwenda akapewa kitambaa fulani, akapewa kitu fulani, akapewa kitu fulani. Ninataka niseme wazi mchana wa leo ya kwamba ni vyema kuielewa na kuitambua madhabahu ya Mungu unayemtumikia na Mungu unayemwabudu. Kama uko hapa sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Mambo nayotaka uyaone sasa, lakini pia hapo utaongeza kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Utaona pale Mungu anazungumza kupitia kinywa cha mtumishi wa Bwana Paulo. Pia anasema kwa habari ya watu ambao walizibomoa madhabahu za Bwana. Maana yake zilijulikana kwamba zile ni madhabahu za nani? Warumi 11. Warumi 11 mstari wa kwanza hadi wa 3, naomba nisome. Warumi 11. Yes.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Warumi 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema, basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha, kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benjamini. Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi alivyowashitaki Waisraeli mbele za Mungu? Bwana amewaua manabii wake, Wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu.
Wamezibomoa madhabahu zako. Lile neno zako maana yake zinajulikana, zinamwakilisha nani? Jamani haleluya. Jamani haleluya. Wamezibomoa madhabahu zako. Pointi kubwa hapo ni kwamba madhabahu imebeba utambulisho wa Mungu anayeabudiwa na watu husika. Sasa kuna mambo ambayo yanadumisha uhusiano kati ya mwamini na madhabahu, ili madhabahu iweze kukufuatilia, iweze kuhusika na maisha yako, iweze kuhusika na mambo yako, lazima pawepo na uhusiano kati ya huyu mwamini na hiyo madhabahu. Haleluya wateule wa Bwana. Haleluya wateule wa Bwana. Mahusiano yanaruhusu madhabahu ya Bwana iweze kwenda na wewe, iweze yale yanayotamkwa na kuhani kwenye madhabahu husika yaweze kukujilia na kuzaa matokeo kwenye maisha yako, bila kujali ya kwamba wakati huo umesafiri. Unaweza ukawa umesafiri huko mkoani, lakini baba akasimama hapa akasema, Mungu watazame watoto wako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ni kweli umesafiri, lakini wewe ni mmoja kati ya watu na watoto wenye imani na madhabahu inayowakilishwa na Mungu kupitia kuhani aliyetamka hayo yaliyotamkwa. Sijui naeleweka? Nasema sijui naeleweka? Kwa hiyo unaweza ukawa kule, lakini neno linakwenda, maana limetoka madhabahuni na limeagizwa kwa watoto wenye imani na madhabahu. Aliyetamka ni kuhani aliyebeba uwakilishi wa Mungu anayeaminiwa au anayewakilishwa na hiyo madhabahu. Sasa basi, unapokuwa katika mahusiano na madhabahu, maana yake madhabahu inahusika na maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na sio tu kwamba inahusika na wewe peke yako, inahusika na uzao wako, biashara zako, kazi zako, mambo yako kwa ujumla, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu anayewakilishwa na madhabahu husika ambayo wewe una uhusiano nayo. Jamani, haleluya. Nitaje mambo mawili tu, nitaje mambo mawili ili madhabahu iwe na uhusiano mzuri na wewe. Kuna mambo mengi, lakini naomba niseme mawili. Jambo mojawapo tunasema ni kuiamini madhabahu, kuikubali madhabahu na kuipa kazi madhabahu. Andika, nitarudia. Jambo la kwanza linaloweza kuchochea uhusiano kati yako na madhabahu, namba moja, kuiamini madhabahu, kuikubali madhabahu na kuipa kazi madhabahu. Kuipa kazi. Ili madhabahu iingie kazini kuyatetea maisha yako. Na tunaposema madhabahu, maana yake tunamwongelea Mungu wa eneo unalomwabudu na kumtumikia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili madhabahu iweze kuhusika na maisha yako, jambo mojawapo linalotakiwa kutoka kwako, kutoka kwangu, jambo mojawapo ni kuiamini madhabahu, kuikubali madhabahu na kuipa kazi madhabahu. Kuiamini, kuikubali, kuipa kazi. Nimeunganisha kama jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji wangu nisaidie maandiko haya. Waebrania 6:11, hiyo hatutasoma, hiyo inaeleweka. Nasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Naomba tusome lile linalofuata. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12. Soma.
Amina. Tasoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza
Amen. Ndiyo, 10, 12.
10 mstari wa 10 mpaka 12. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Naye huyo mwanamke alikuwa uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe.
Amen. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Jambo mojawapo, ili madhabahu iwe na nguvu ya kufuatilia, kuponya, kulinda, kutetea maisha yako au maisha yetu, jambo mojawapo linalohitajika ni sisi kuiamini madhabahu, kuikubali madhabahu na kuipa kazi madhabahu. Neno la Bwana nasema ya kwamba yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Na kama unamwendea Mungu, maana yake kuna madhabahu iliyokuelekeza huyo Mungu unayemwendea. Jamani, haleluya. Haikutokea tu ukazaliwa unamjua huyo Mungu. Kuna madhabahu imehusika kukuelekeza Mungu unayemwabudu na namna ambavyo anaweza akahusika na maisha yako pale unapoamua kumwendea. Haleluya. Sasa anasema kila anayemwendea lazima aamini kwamba yupo, kuwepo. Lakini jambo jingine ambalo nimelisema hapo ambalo nataka nilichukue kwenye hiyo Samueli wa kwanza tuliyosoma, kuikubali na kuipa kazi madhabahu. Unajua wakati mwingine usipoiamini madhabahu, usipoikubali madhabahu, huwezi kuchukua hatua za kuipa kazi madhabahu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo kuna mtu anaweza akakata tamaa kwa sababu ameshindwa kuipa kazi madhabahu, kwa kuwa ameaminishwa ya kwamba hilo haliwezekani popote. Naomba nikutambulishe ya kwamba madhabahu ya Mungu tunayemwabudu hapa na kumtumikia hapa ni madhabahu ya Mungu mwenye sifa za kuweza yote. Jamani, haleluya. Yeye ana sifa za kuweza yote. Jambo hilo lilitokea kwa ndugu yetu Hana. Hana alikuwa na pito lake. Hana alikuwa na changamoto yake. Hana alikuwa na tatizo lake. Na kwa kweli katika mifumo iliyokuwepo kwa kiwango chake, kuna namna alijishughulisha kutatua tatizo na changamoto yake. Lakini Biblia inaweka wazi ya kwamba mifumo aliyoitumainia na kuiendea haikuleta matokeo aliyokuwa anayatumainia. Mwisho wake ni nini? Akakata tamaa, akavunjika moyo, akajinenea maneno magumu yeye mwenyewe, na akanena maneno magumu pia kwa mume wake. Mume wake akafika mahali akamwambia Hana, kwani mimi ni Mungu hata niweze kukupa watoto? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakiwa wameiendea madhabahu, wakiwa kule madhabahuni, Hana akawa amelia, hata kula. Biblia inasema hata kula hakuweza kula. Lakini ashukuriwe Mungu akampa ufahamu. Akamwambia, hapo ulipokuja ni madhabahuni. Ni kweli umekuja kuniabudu mimi, lakini mimi hunioni kwa macho, mimi nawakilishwa na madhabahu. Na kwenye madhabahu nimeweka kuhani. Jamani, haleluya. Ukiweza kuiamini madhabahu na kuikubali madhabahu na kuipa kazi madhabahu, kuhani aweza kutamka neno. Na kuhani akitamka neno, neno litakufuatilia, maana kuhani ni mwakilishi wangu. Si yuko hapa mtu aseme amina? Jamani, Bwana asifiwe sana. Hana akafanya maamuzi, akaenda madhabahuni, akaanza kuomba, na Bwana akampa neema, maana amekata shauri. Na ukweli ni kwamba kitu chochote ukikikubali, moyo wako na uwekeza pale. Kwa hiyo Hana anapokwenda, anakwenda kwa moyo wote. Inasema akaomba, akaomba kwa moyo, Akaomba kwa moyo, na ghafla kuhani wa madhabahu akatokea. Akamwona ameomba kwa namna ambavyo haielezeki. Kuhani akamwambia, je, ni ulevi ndio umekupelekea hivi? Hana akasema, hapana, sio ulevi. Nimemimina moyo wangu kwa Bwana wa madhabahu hii. Haleluya. Nimemimina moyo wangu kwa Bwana wa madhabahu hii. Kuhani aliposikia, kuhani naye akatamka neno, akasema uende na amani na Bwana akupe haja ya moyo wako. Bwana gani akupe haja ya moyo wako? Bwana anayewakilishwa na madhabahu ninayosimama juu yake. Haleluya. Maana yake kuhani anasema, mimi siko hewani, mimi ni mtumwa wa Bwana anayewakilishwa na madhabahu. Hivyo kama kuhani natamka neno juu yako. Hana akatamkiwa neno. Alipoenda, haina maana kwamba mambo yalibadilika pale pale akawa na mtoto. Alipoenda neno lililotamkwa na madhabahu likaenda pamoja na yeye. Anaendelea na maisha, neno linasema wewe umebarikiwa na unatakiwa upokee haja ya moyo wako. Baada ya muda anairudia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa naomba nimalizie hii pointi yangu ya pili. Andika ambao pia pointi ya pili tumesema namba moja, ili madhabahu iwe na uhusiano na wewe lazima uiamini, uikubali, uipe kazi. Namba mbili, ili madhabahu iwe na uhusiano na wewe lazima utambue kazi zilizofanywa na madhabahu na uchukue hatua ya kuirudia madhabahu kwa moyo wa shukrani. Ili madhabahu iwe na uhusiano na wewe, sio tu kwamba uishie kuirundikia mikazi au uishie tu kusema naiamini madhabahu au uishie kusema mimi naikubali sana madhabahu. Hiyo ni moja. Lakini mbili, lazima utambue kazi ambazo madhabahu imefanya kwenye maisha yako, kwenye uzao wako, kwenye kazi za mikono yako, kwenye maisha yako ya wokovu, kwenye utumishi wako. Utambue kazi. Jamani, haleluya. Na ukishatambua kazi, uchukue hatua kusema mimi nairudia madhabahu kwa ajili ya shukrani, maana kuna mambo imefanya kwenye maisha yangu. Jamani, haleluya. Na hili jambo la pili ndo limefanywa na watoto wa nyumbani. Sasa huko waliko kila mmoja ameona, jamani haleluya, kwamba nimekaa pale Gongo la Mboto, nilikuwa mtoto, mengine nilikuwa sielewi, lakini nakumbuka malezi ya madhabahu kupitia mtumishi wa Bwana, nakumbuka maelekezo. Jamani, Bwana asifiwe. Wengine huenda wazazi walikuwa wameokoka, wanapoona changamoto kwa vijana wao wanakuja kwa kuhani. Kuhani kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kuhani anatamka neno. Jamani haleluya. Wengine huenda hatukupata neema ya kuwa chini ya mikono ya walezi, wazazi waliookoka, kwamba walituongoza, lakini kila kitu tulisikia kuhani akitamka, kuhani akielekeza. Jamani haleluya. Alipotamka yale yaliyotamkwa yamekuja kwenye maisha yetu, yameachilia neema na baraka, yameachilia ushindi, yameachilia ina uwezo wa kutetea maisha ya wanaoiamini. Nataka nimalize, fundi mitambo niweke mic yangu namaliza. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Wana Solomoni, Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Ninataka nikwambie, amini madhabahu inayokulisha kwenye maisha ya kiroho. Amini madhabahu, kwa sababu madhabahu imebeba uwezo wa kutetea maisha yako, kuinua maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hana akaipa kazi madhabahu, madhabahu ikaenda naye. Hana akafunguliwa kupitia madhabahu na tamko la kuhani wa madhabahu. Haleluya. Hana Alipofika akabeba mwaka, alipofika ameachisha kunyonya, anairudia madhabahu, anasema madhabahu imetetea maisha yangu, imeondoa aibu zangu, imeondoa fedhea, imebadilisha jina, imebadilisha taswira. Anarejea kwa moyo wa shukrani. Ninataka nikwambie, wapenda kuiamini madhabahu, penda kuipa kazi madhabahu, lakini pia penda kuikubali madhabahu. Mimi ninaikubali madhabahu ya Gongo la Mboto. Jamani, haleluya! Naikubali madhabahu ya Gongo la Mboto, na nataka nikwambie, huko ninafanya huduma, lakini mambo mengi ninakopi Gongo la Mboto. Madhabahu ninayoiamini, madhabahu ninayoielewa, madhabahu inayoponya, madhabahu inayotetea. Iko nguvu ya madhabahu. Haleluya, haleluya, haleluya! Iko nguvu ya madhabahu. Sikiliza nimalize kwa ushuhuda huo. Wakati mimi nikikumbuka, nimeachwa Dar es Salaam na miaka 13. Baba yangu alipoamua kurudi Tarime, ameniacha na miaka 13. Naanza kujitegemea na miaka 13. Na tapatapa, lakini madhabahu imenishika. Ikaniambia usiende kwenye bangi, ikaniambia usiende huko na huko, kaa hapa tukuongoze. Jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya. Bwana akawatumia watu mbalimbali walioivishwa na madhabahu. Jamani amina, jamani amina. Walioivishwa na madhabahu, wanaojua kulea kama ambavyo madhabahu imewatreni. Jamani haleluya. Nisikilize nikwambie mtu wa Bwana, tumesikia shuhuda. Tumesikia shuhuda za rafiki yangu na ndugu yangu Tibelelwa. Baba anasema kuna wakati Tibe alifika mahali anasema, mama, mimi shule basi nataka kwenda kuhubiri Injili. Lakini madhabahu ilipopokea ujumbe ikamweka chini, ikamtreni. Leo ni msomi anayemjua Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunao wakina Phineas hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, ambao wamekuja hapa watoto, lakini madhabahu imewalea. Hata walipoenda huko wakajua kujisimamia, kwa sababu kuna malezi ya madhabahu kwenye maisha yao. Kuna malezi ya madhabahu. Jamani haleluya, jamani haleluya. Naweza nikasema habari za wengi. Tunao akina Josia Kasongo hapa, tunao na wengine wengi wako hivyo kwa sababu madhabahu imehusika kuwaelekeza. Wakina Lucas Kigera, madhabahu jamani haleluya. Nasema madhabahu hayo yote amefanya watu waseme tunatoka Dodoma, tunatoka Gairo, tunatoka Makweto, tunairudia madhabahu, tunairudia madhabahu, tunairudia madhabahu, tunairudia madhabahu, tunairudia madhabahu, na tunakwenda kuiambia madhabahu, jumlisha kuhani wa madhabahu, kwamba asante kwa namna ambavyo mmehusika madhabahu, kwa namna ambavyo kuhani umehusika, kwa namna ambavyo Mungu wa madhabahu amehusika, amenyanyua maisha yetu. Kama Bwana anasema uinua wanyonge kutoka jaani kupitia madhabahu, Bwana ametuinua kupitia madhabahu, Bwana ametuponya kupitia madhabahu, Bwana ametutetea kupitia madhabahu. Haleluya, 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 haleluya. Simama kwa miguu yako. Haleluya, kanisa la Bwana. Kuirudia madhabahu kwa shukrani. Usipende kuipa kazi madhabahu, lakini